Asante sana Binamu Muungwana. Na sasa rada ipo Arusha, ambapo uhaba wa wataalamu wa utafiti wa misitu sambamba na ukosefu wa vifaa muhimu vya kielektroniki kwa ajili ya tafiti ni miongoni mwa changamoto zinazodhoofisha utendaji kazi kwa wataalamu wa tafiti za misitu nchini kwa ustawi wa viumbe hai vya sasa na vijavyo kwenye mazingira kwa maendeleo endelevu. Hababi Mohamed kutoka Arusha ana ufafanuzi wa kina wa maelezo haya.
Ni kongamano la tatu la kimataifa juu ya masuala mbalimbali ya sayansi, lakini vile vile ikihusisha juu ya ajenda ya misitu chini ya usimamizi wa TAFORI, kwa maana taasisi ya utafiti wa misitu nchini Tanzania. Profesa Verdiana Masanja ni mwenyekiti wa bodi ya TAFORI nchini Tanzania. Hapa anazungumzia umuhimu wa namna bora ya kufanya tafiti, lakini licha ya kwamba kwa sasa Tanzania ina watafiti wachache, lakini ipo haja kwa serikali kuongeza nguvu ili kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa ajili ya tafiti nchini Tanzania.
Changamoto zinazoikabili TAFORI ni nyingi, ni pamoja na uhaba wa watafiti, wanateknolojia pamoja na mafundi. Wakati Tanzania inajivunia kuwa na eneo kubwa sana la misitu ambazo ni takribani hekta milioni 48.1, lakini bado ufanisi ni mdogo sana kutokana na ufinyu wa utafiti.
Tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, tunarejea mabadiliko makubwa katika hali ya hewa na mifumo ya hali ya hewa duniani ambayo yanaweza kuwa ya muda mrefu au muda mfupi. Mabadiliko haya yanaweza kusababishwa na sababu za asili, lakini kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na shughuli za binadamu.
Akizungumza kwa niaba ya kamati ya ardhi, maliasili na utalii, Lucy Mahenga hapa anazungumzia umuhimu wa tafiti hizi, ambapo serikali ipo haja kuwekeza zaidi kwa ajili ya utafiti kwa ustawi wa vizazi vya sasa na vijavyo.
Sisi kama bunge tumekuwa tukijitahidi sana kuishauri serikali iweze kuendelea kuongeza bajeti ya serikali, bajeti ya TAFORI, ili wakiwa wana pesa za kutosha ambazo ni za walipa kodi, na kwa kutambua hilo, ili waweze kufanya utafiti mzuri, lakini sio tu kufanya utafiti na kuweza kueneza utafiti huu kwenye maeneo mbalimbali na uweze kutumika ipasavyo.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dastani Kitandula akimwakilisha makamu wa rais wa Tanzania anazungumzia umuhimu wa namna bora ya kutunza mazingira, na hapa akatoa maelekezo ya serikali juu ya namna bora ya kutunza mazingira na pamoja na viumbe hai katika maeneo ya misitu.
Ili kufanikisha urejeshaji wa misitu na kuimarisha ubora wa mazao ya misitu, hatua zifuatazo zinapaswa kuchukuliwa. Moja, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake na Mfuko wa Misitu Tanzania itenge fedha kwa ajili ya kuwezesha tafiti zitakazowezesha kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta ya misitu na nyuki na mazingira.
Kimkakati, jumla ya machapisho 73 yanatarajiwa kuwasilishwa kwa wataalamu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni muhimu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira pamoja na kuendeleza misitu ya asili. Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Clouds TV.